إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Muislamu hautimii Uislamu wake pasina kushuhudia shahada ya anna Muhammadan Rasulullah, na shahada hii ni moja katika masala ambayo Muislamu ataulizwa nayo, au yani shahada kama hii ataulizwa nayo miongoni mwa masala matatu ambayo Muislamu ataulizwa baada ya kufa kwenye kaburi. Annasu fil qubur yubtalun, makaburini watu watakuwa mtihani, kutakuwa na mambo ya mtihani. Yusaluna an asila thalatha, asilatin thalatha, wataulizwa kuhusu masala matatu. Man ajaba alaiha naja, masala kama hayo mwenye kutoa jawabu la sawasawa ataokoka. Mwenye kuuliza masala ni malaika Munkar wa Nakir, wewe utatakiwa ujibu. Mwenye kusahihisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. An qala sadaqa abdi faafrishuhu fil janna, katika hadithi kwamba unapojibu masala haya matatu kwenye kaburi yako, muulizaji malaika, wewe unatakana ujibu, na Allah ndiyo anasahihisha jawabu lako akisema mja wangu amesema ukweli. Si masala ambayo ni rahisi, kwa sababu masala kama haya ndiyo mwanzo wako, mwanzo wewe wa manazil akhira ya mwanzo. Ukiwa utajibu masala haya kwa sawasawa na Mwenyezi Mungu akatia tiki akasadikisha kwamba umesema ukweli, basi abshir, na huko mbele ni sahali, na huko mbele ni sahali. Sasa leo tutaelezea shahada ya pili. Masala ni man rabbuka wa ma dinuka man nabiyyu, matatu. Tuelezea masala au man nabiyuka, masala ya kuhusu mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukukubali kwako, kumkubali kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo maudhui ya leo.
Na swala kama hili la yujibu illa man wafaqahu Allah, si rahisi kujibu isipokuwa upate taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah akasema, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya. Fil hayati dunya, kwamba wewe unashuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa masharuti zake, kwa masharuti ambayo yako, si masala ya kusema tu nimemwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nabii. Kuna masharuti ambayo lazima uyatimize, na ndiyo utapata thabati mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya mwanzo ile ambapo kwamba wewe waingia kabrini au hukuingia kabrini, umechomeka na moto au naudhu billahi min dhalik, au umeliwa na samaki, ndio kaburi yako huko, na huko ndiko utakaulizwa. Si kwamba lazima ungie kabrini, hata kama hukuingia kabrini utaulizwa, na ataulizwa kila mwanadamu masala kama haya. Sasa swala hili la shahadatu anna Muhammadan rasulullah lina masharti ambayo yani uyatekeleze masharti haya hapa ulimwenguni, na ndiyo upate thabati ya kujibu man nabiyuk, man nabiyuk. Ule Mwenyezi Mungu akuthabiti, ndio ujue yani hapa masharti zake, ili upate kujibu liyaqulaha fi qabrihi, ili upate kusema au kujibu katika kabrini kwako. Wahia masharti haya matatu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uthibitishe kwamba yeye ni mtume wa sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, taatu nabii sallallahu alaihi wasallam fima amara, ni kumfuata, ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo kwamba aliyoamrisha, yale ambayo mwenye ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoamrisha, yani kwa sababu yale aliyoamrisha yeye ndiyo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema, man yutii rasula faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Yoyote mwenye kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na yule ambaye aliyokataa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah amwambia mtume wake, wewe Muhammad, hukuletwa kwa wao kwamba uwe utawafuatafuata kuwahifadhi wa kutii. La, una huria, lakini huria yenyewe ukienda kinyume utatiwa motoni. Sio huria ya hivi hivi kwamba leo basi, la la. Wengi miongoni mwetu, miongoni mwa Waislamu ambao yani wanasema shahadatu anna Muhammadan rasulullah, lakini kwa sharti nyingi au kwa maamrisho mengi ambayo ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuyafuati, na ambao mengine twaweza tukayafuata, lakini hatuyafuati tu. Sasa kwa kadiri ya wewe kumfuata mtume wako, mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kadiri ambapo utapata raha katika kaburini mwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasema, na kwa sababu yeye Mtume alaihi salatu wasallam mutlaq, yani dukhul aljanna, kuingia mwanadamu au muislamu peponi, mutaalliqun bimutlaqi ta'atihi, kumefungamana na utiifu wake yeye mtume moja kwa moja. Asiyekuwa Allah na mtume wake wanaweza wakakhalifiwa amri zao ikiwa hazikwenda sawa sawa, lakini Allah na mtume wake, Muislamu ataka apeane mutlaqu taa, sami'na wa ata'na. Ma kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haifai kwa mu'min mwanamume na mu'min mwanamke Allah subhanahu wa ta'ala akipitisha jambo na mtume wake Uwe wewe utakuwa na khiari, una choice, nitafuata au sitafuata. La, huwezi kufuata kwamba huna uwezo wa jambo masala mwingine, lakini fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah vile mnavyoweza. Sasa swala kama hii laman nabiyu, miongoni mwa haya masala matatu ni suala yote muhimu, yote yataulizwa, lakini nataka kujua haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate yani kujiokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa wale ambaye aliyokataa kuingia peponi. Qila waman yaba ya Rasul Allah, ni nani ambaye hataki paradise? Ni nani ambaye hataki kuingia pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kwa sentensi mbili tu, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia peponi na mwenye kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amekataa kuingia peponi. Sasa man nabiyu wa man nabiyu, nani mtume wako? Yataka utiifu, si masala ya kusema tu murura, sema tu hivi, la, kuna mambo ndani yake lazima tuyafuate ili upate wewe kuingia peponi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman kana muhibban linabii alayhi salatu wassalam fala budda an yuti'ahu lianna at-ta'ata thamaratu al-mahabba, yule ambaye anayempenda Mtume alayhi salatu wassalam hana budi kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yale mapenzi yake kwa Mtume ndiyo, au mapenzi ndiyo matunda ya hakupenda ni kule kumtii. Yani wasema umtii na huna wampenda na humtii, haiwezekani, itakuwa hakuna faida yake ambayo inatakikania. Waman dhama hubbuhu linabii sallallahu alaihi wasallam, na yule ambaye anadai kwamba yeye ampenda Mtume biduni iqtidai wa taa, pasina kumfuata Mtume na kumtii, fahuwa kadhib kadhib kadhib, ni mrongo, hako katika mapenzi ya Mtume. Hata akatoa sauti namna gani, twampenda twampenda, maadamu huna iqtidaa, huna kufuata mwenendo wako wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maadamu humtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, mdomo peke yake hautoshi, mdomo peke yake haufai, kwa sababu Mtume alaihi salatu wasallam alipendwa na makafiri na hawakumwamini mpaka wakamuita amini. Alipendwa na ami yake na kumsaidia, lakini hawakumfuata, hawakumwamini kwa makafiri. Sasa ni lazima iqtidaa na taa kwa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu na yeye ndiyo baada ya Mwenyezi Mungu, yeye peke yake katika ulimwengu huu anapawa sarenda ya moja kwa moja, hakuna kupinga hata kimoja cha Mtume madamu kimethibiti, yeye peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam baada Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, tasdiquhu fima akhbar, uwe wewe unayasadikisha, unayakubali yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyoyatolea habari ya nyuma. Kuna mambo ambayo ameyatolea habari ya nyuma na ya mbele ambayo hatuyajui sisi, ya ghaibu, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam yani yoyote ambaye hatosadikisha yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema ya nyuma, ambayo sisi hatuyajui, yamesema na Qur'ani au yamesemwa na hadithi zake Mtume alayhi salatu wassalam, ya mbele na ya nyuma, ikawa wewe unakanusha moja tu, utakuwa bado hujamwamini Mtume alayhi salatu wassalam, maadamu Hadithi imesihi kwamba haya ni ya Mtume alayhi salatu wassalam, huna budi wewe kuyasadikisha, ndio uwe utasadikisha man nabiyu, ndio upate kujibu mtume wangu ni Muhammad. Basi na hivyo hutoweza kujibu kwa sababu umempinga, na kupinga mtume ni ukafiri moja kwa moja. Tasdiquhu fima akhbar wajtinabu ma naha anhu wa zajar, na kukaa mbali na kujiepusha na yale ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliyoyakemea na kuyakataza, uwe wewe utakaa nayo kando, utakaa nayo kando, lazima ukae nayo kando, yani ujikataze. Ni kwa sababu mtu atakwamba kwa istihza, mimi sitaki mambo hadithi siamini, wewe kafiri. Wewe mambo hadithi huamini wewe, sababu mwenyewe hujui hizo hadithi zote, hujui sahihi wa saqimihi, useme tuamini, wewe kafiri, huna shaka, kwa sababu yani maneno ya Mtume, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika kutimiza shahadatu an la ilaha illa Allah. Huwe Muislamu basi kutimia shahada na Muhammad Rasulullah, na hutokuwa Muislamu basi na kuya shahadatu Muhammad Rasulullah yamekusanya nini? Imekusanya habari zake Mtume alayhi salatu wassalam aliyotuelezea, na yeye ametuelezea kupitia hadithi zake sallallahu alayhi wasallam. Sasa tasdiquhu fima akhbar, kukubali au kusadikisha yale aliyotolea habari, wajitinabu ma naha anhu wazajar, na kujikaa mbali na kujikataza katika yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakataza. Faman kataba shay'an qad sahha an nabii sallallahu alaihi wasallam shahawatin au lihawa faqad kadhaba Allah wa rasulahu, mwenye kukataa lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi kwake yeye limethibitika kwamba hili ni la sawa, Mtume amelikataza au ameliamrisha, wewe ukawa hutaki kwa sababu shahawa zako au hawa jamaa zangu wengine hili jambo hawalitaki kwa sababu jamaa zako, utakwenda kuchoma motoni na jamaa zako ambao hawataki. Hakuna swala hili wala hili, kwa sababu utakuwa umemkufuru Mtume alayhi salatu wassalam kwa kukataa. Waweza kitu mkukubali kukwenda kufanya yala au umekubali mume maasi masala mengine, kule kukataa ni hatari, kule kukataa ni hatari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wetu au ndio mwalimu wetu. Na tutakuja kuelezea sharti ya nne au ya tatu. Jambo lingine ambalo Muislamu ataka awe na nini sana, yani awe ni mtu ambaye ana hadhari na haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ni alla jambo ni alla yu'bada Allah illa bima shara, ni wewe usimwabudu Allah isipokuwa kwa sheria ile ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha, yani ta'atuhu fima amar au ta'atu nabii sallallahu ta'atu fima amar wajtinabu anhu ma naha anhu wa zajar. Kisha kuna ile kwamba alla yu'bada Allah illa bima shara, Allah subhanahu wa ta'ala asiabudiwe Allah isipokuwa kwa sheria za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiyo mwalimu aliyoletwa na Mwenyezi Mungu akapawa wahi na Jibrili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atufundishe sisi namna gani kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alifundishwa namna ya kutawadha Mtume alayhi salatu wasallam na Jibril. Sasa na sisi tukatukua namna ya kutawadha kwake yeye kwa hadithi ya Uthman na hadithi nyingine. Tusitawadhe tunavyotaka sisi, ni ibada. Alifundishwa namna ya kuswali na Jibril. Wakati Jibril anapofika wakati wa dhuhuri, Jibril akaja kuswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam, huna wakati wa dhuhuri, huna wakati wa asiri, hata wakati lazima tu Yani tuswali kwa ule wakati ambao Jibrili alimfundisha Mtume na sisi kumfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Namna ya kusujudu ni Jibril alimwambia Mtume sujudu namna hivi, viungo katika ardhi hii weka namna hivi, mikono iwe hivi, yote hayo. Sasa si masala ya kurukuu na kusujudu ovyo ovyo, la, lazima ujue na uulize Mtume alikuwa akisujudu vipi? Ha? Alikuwa akirukuu vipi? Akirukuu mgongo wake uko vipi? Hizi zote ni katika kumfuata Mtume, na ndio katika muktadha wa shahadatu anna Muhammadan Rasulullah. Sasa mtu akiwa atamwabudu Allah kwa hawa zake na istihsani yake kwamba hili nzuri pia, kwani lina ubaya gani? Utakwenda kuleta moto, ndugu yangu. Hakuna katika Uislamu kuwa hili ni zuri zuri, yashaelezewa na Mtume alayhi salatu wassalam yote, na Uislamu kama tunavyoelezea haukataliki, yani hauchakai. Uislamu hauchakai, haupigwi rangi kama unaupiga rangi msikiti leo na tunataka madhulai mapya. Uislamu sivyo. Tunaweza tukaswali madhulai haya haya, asionyesha kama madhulai mapya haya ni tena, lakini Uislamu uko pale pale wa kuangalia. Hatutaki, hatuna uwezo madhulai tusali kwenye ardhi. Uislamu uko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ni sibghat Allah, pambo limetimia. Waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani ambaye anaweza kupamba jambo chini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa maana sheria zake hazitaki kuongezwa wala hazitaki kufanyiwa istihsani kwamba hapa lazima kwa wakati ule tufanye hivi. Hakuna masala hayo katika Uislamu. Tumelazimika shina ama abaina, tukikataa au tukikubali, tumelazimika ili kutimiza Uislamu wetu na ili kuweza kujibu jawabu la man nabiyu, kwamba tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wale ambao tunaowazungumza na tunaowasoma kwenye sala zetu, ghairul maghdubi alaihim wala dhalin, wala dhalin, tusiwe wapotevu. Ni kule kwamba hatumfuati Mtume. Kama hatufuata Mtume sana tutakuwa wapotevu. Tukifuata Mtume hatupotea. Hawa kwa nini waliitwa wala dhalin? Kwa sababu ibada zao kila siku ni huzua, kila siku huzua ibada, kila mmoja ana kanisa lake, kila mmoja huzua namna kumwabudu kulingana hawa zao. Sisi hatumwabudu Allah isipokuwa ni kupitia kwa mafunzo ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo ambaye alitufundisha sisi namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo Muislamu ataka atie akilini sana, na ni jambo muhimu sana, ni nguzo moja kubwa hii shahada na Muhammad Rasulullah, ili kutimiza Uislamu wako, na ili Uislamu utimie ni lazima, ni lazima, ni lazima katika ibada tuangalieni na kuhusiana namna gani tutamfuata Mtume alayhi salatu wassalam katika kila tunachokifanya cha Uislamu. Yeye ndio mwalimu wetu, yeye ndio mwalimu wetu ambaye hakosei. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaamrisha yatoka kwa Mwenyezi Mungu, aliyokataza yatoka kwa Mwenyezi Mungu, anaoyafanya yatoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa Jibril alayhi salam. Ndivyo inavyotakikana sisi Waislamu na kila anaosilimu ajue hilo, kwa sababu aljanna, pepo imefungamana na shahadatu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Shahadatu anna Muhammadan Rasulullah ndiyo moja ambayo wewe itakayokuokoa na adhabu ya kabri, na kwa sababu adhabu ya kabri thabit fi kitabi wa sunna, adhabu ya kabri imeelezewa na Qur'ani, imeelezewa na sunna Mtume alayhi salatu wassalam. Na maisha haya ya kabrini ya barzakhi ni maisha ambayo anayojua Allah peke yake, lakini tuamini na Mtume ametuambia kwamba alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufran niran, kwamba kaburi ima ni bustani miongoni mwa bustani ya pepo au ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto. Hasa mmoja katika yenye kuokoa adhabu ya kabri ni shahadatu anna Muhammad rasulullah. Mwenyezi Mungu asema kuwaelezea ali Firaun, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma taqumu saatu adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Moto kwa hawa ali Firaun, watu wa Firaun wale ambao si Firaun, kwa sababu Firaun hakuwa peke yake. Firaun aliyofanya hakufanya peke yake, ana wasaidizi ambao hawa wasaidizi nao ndio kwa pamoja motoni. Annaru yuraduna alaiha, unapitishwa na kuchoma ghudua wa ashia, asubuhi na jioni. Kisha na siku ya Kiyama watu kufufuliwa, wa yawma taqumu saa adkhilu ala firauna ashadda aladhab. Mwenyezi Mungu asema waingizeni hawa jamaa walio ambao waliomfuata Firaun, waingizeni katika adhabu kali sana. Sasa lenye kutuokoa miongoni mwa adhabu ya kabri, moja katika nguzo muhimu ni kushuhudia kisawasawa kwa masharti zake kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa haya masharti ambayo wewe na mimi na mwingineo tunatakikaniwa tuyafuate. Ibadallah, mzee wetu ambaye alikuwa ni askari hapa wa mchana, Allah arhamu, mzee Hamza alifariki juzi, ambaye ndio akitusimamia habari ya viatu. Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi. Ametusaidia na yale aliyoyafanya, Mwenyezi Mungu amweke katika hasanati zake. Tukawa tuswali kwa utulivu kwamba viatu viko na amani kiasi fulani. Mwenyezi Mungu amemstari, kazikwa Jumatano sehemu za ujamaa Likoni kule. Baadhi ya ambao tunaswali hapa kwa tunakwenda kule kuona hali zao, tunataka tumchangie huyu mzee, tumsaidie ili kusaidia familia yake na hali yake, mtoto wake. Basi inshallah baada ya sala tutakuwa na mchango, mtu akuleta hapa au msala pale nyumba na Isa kama yupo aweke msala, au ikiwa hukuleta, naambiwa nitoe namba yangu ya simu, namba yangu ya simu hii, au mtu ataniuliza atume kwa M-Pesa ili kesho kesho tupate kumpelekea 0722 211134, kusema 0722 11134, ili tumsaidie mzee wetu. Na vile vile katika mambo ya dua tuna mama yetu hapa naye ana matatizo yake, mtoto ndugu yake vile vile ametuomba mama mwanamkuu hapa jirani nyumba ya pili hapo. Vile vile tumwombe Mungu inshallah tutakusanya dua hii ya Kebe Hamza na hao wengine, ili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kila mwenye matatizo amwepushie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'i rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات، انك سميع مجيب قريب الدعوات.
اللهم لا تدعنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، برحمتك من الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد على حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم وبحمدك.